Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mpira wa miguu ni moja ya mchezo ambao unapendwa na mashabiki wengi duniani, hii ikionyesha kwamba ni mchezo ambao unavuta hisia, unasisimua. Ni moja ya mchezo ambao ukiuangalia ukiwa na mapenzi, basi sometimes unaweza ukawa na furaha, sometimes unaweza ukaumia moyo, kwa sababu ni mchezo ambao unaburudisha sana. Sasa turudi kwa wale waburudishaji. Tukirudi kwa waburudishaji, ni wachezaji wale 11 ambao wanapata nafasi ya kucheza wakiwa uwanjani, basi watakuburudisha kweli kweli. Ukipata wachezaji mafundi, basi unaweza ukaenjoy soka mpaka ukachoka wewe mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo tunarudi ukiangalia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kinachoshiriki ligi kuu Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni miongoni mwa vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, wakiwa wanakamata nafasi ya 13. Klabu ya soka ya Simba Sports Club basi wameweza kuonyesha kwamba wao ni bora zaidi, na tumeshuhudia kikosi hiko kwa sasa kinaimbwa sana ukanda huu wa Afrika Mashariki na bara la Afrika, na sasa kinatajwa miongoni mwa klabu kubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na bara la Afrika kutokana na uwezo ambao waliweza kuonyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika uliopita. Sasa siku ya leo tunakwenda kukitazama kwa undani kabisa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Siku ya leo tutakuletea orodha ya wachezaji 10 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wenye wanawake wazuri. Tunatumia vigezo gani kutengeneza listi ya wachezaji 10 wenye wanawake warembo? Hapa tumeangalia orodha ya wachezaji ambao wanapenda kuwaposti wake wao kupitia mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya wachezaji kama wakina Joash Onyango, wakina Chris Kope Mutshimba Mugalu, wakina Larry Kamuchacha Bwalya na wengine wengi hawapendi kuwaposti wapenzi wao. Sasa sisi tumeweza kuwafuatilia kwa ndani zaidi wale ambao wanapenda kuwaposti wake wao. Tutakwenda kukwambia listi, kisha katika session ya comment hapo tuambie wewe umempenda mke gani ama umeipenda kapo ipi katika hizi kapo 10 ambazo tutakwenda kukuletea siku ya leo hapa hapa ndani ya Top 5 Media, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine ni moja ya listi kubwa sana ama orodha. Na kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, embu gonga like hapo chini tuende sawa. Fahamu nafasi ya 10 inakamatwa na captain msaidizi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukimwongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala basi ameweza kumuoa mlimbwende kama inavyoonekana katika video yetu, mtoto shombe shombe, mtoto white, na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike anayefahamika kwa jina la Malikia. Mohamed Hussein Tshabalala kufanya kwake vyote kule uwanjani, kufanya vizuri, uwezo wa kujituma, kupambana, ni kuhakikisha kwamba mke wake anamtengenezea mazingira mazuri ya kumpatia pesa nzuri, bila kusahau kumpatia mahitaji mazuri ya kifamilia na kumtunza mwanaye. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala na mke wake wao wanakamata nafasi ya 10 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nafasi ya 9 inakwenda kwa kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea kiungo anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ni moja ya wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine basi anaonyesha kiwango safi sana katika safu ya kiungo ukabaji pale ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kutokana na kufanya vizuri, hii yote inasababishwa na mke wake ambaye Mzamiru Yassin anampenda sana. Kutokana na urembo wa mke wa Mzamiru Yassin, yeye anakamata nafasi ya 9 kwa kuwa na mwanamke mkali ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hizi ni za ndani kabisa, tunakupatia hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Fahamu nafasi ya 8 inakwenda kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahimu Ajibu Migombe. Ibrahimu Ajibu Migombe, yeye na mke wake wamebahatika kupata watoto wawili, na Ibrahimu Ajibu ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo mchezeshaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na yeye pamoja na mke wake wamebahatika kupata watoto wawili na wanapendana kweli kweli. Ibrahimu Ajibu Migombe, kutokana na uwezo ambao anauonyesha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi anajituma ili mpenzi wake huyu mzuri anayekamata nafasi ya 8 katika kikosi cha Simba Sports Club ni kuhakikisha kwamba anamtunza vizuri mwanamama huyu ambaye ni mrembo kweli kweli, na wamebahatika kupata watoto wawili, yeye pamoja na Ibrahimu Ajibu Migombe. Wao wanakamata nafasi ya 8 kwa kuwa na kapo nzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nafasi ya 7 inakwenda kwa mchezaji anayecheza nafasi ya ugolikipa. Huyu ni raia wa Tanzania anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula pamoja na mpenzi wake ukiwaangalia, ngoja kwanza tukupe historia kidogo ya Aishi Salum Manula. Alianza kutoka kimahusiano na mpenzi wake tokea wakiwa wanasoma, wakaweza kuvishinda vikwazo vyote vya kidunia na kupelekea kuoana mpaka Manula alipotoboa kimaisha. Ndio hivyo, Manula pamoja na mpenzi wake wanakamata nafasi ya 7 kwa kuwa na kapo nzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na mke wake ni mrembo kweli kweli. Ukimwangalia katika video yetu basi anastahili kukamata nafasi ya 7. Huyo ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania na kikosi cha Simba Sports Club, Aishi Manula Tanzania wani, akikamata nafasi ya 7 kwa kuwa na mrembo mzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, nafasi ya 6 inakwenda kwa mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Ifahamike Shomari Salum Kapombe ana mrembo mzuri kweli kweli na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Na kwa upande mwingine Shomari Salum Kapombe anacheza nafasi ya fullback namba 2 katika kikosi cha Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Kutokana na uwezo anaoonyesha mchezaji basi unampa kiburi kutamba na mpenzi wake ama mke wake ambaye amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Ukimwangalia mpenzi wake ni mrembo kabisa na anastahili kukamata nafasi ya 6 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo bwana Shomari Salum Kapombe. Lakini turudi katika top 5 ama top 5 ya wachezaji wa Simba wenye wanawake wazuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, nafasi ya 5 inakamatwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Hassan Dilunga, ambapo Hassan Dilunga ana mrembo mzuri kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Mrembo wa Hassan Dilunga AKHD, mchezaji wa Kitanzania ambaye anacheza nafasi ya winga, mshambuliaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi ni mrembo mzuri kweli kweli. Ukimwangalia basi anastahili kukamata nafasi ya 5 kwa urembo, yani mke wa Dilunga anastahili kukamata nafasi ya 5 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini turudi katika nafasi ya 4. Nafasi ya 4 inakwenda kwa mchezaji wa Ivory Coast, beki kitasa Pascal Serge Wawa. Pascal Serge Wawa yeye pamoja na mke wake basi wanakamata nafasi ya 4 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Katika ligi iliyomalizika msimu uliopita, Pascal Wawa aliweza kwenda kumuoa mke wake, yani ligi ya msimu wa mwaka 2019 2020 aliweza kutoka Tanzania na kwenda kumuoa mke wake Ivory Coast. Wamebahatika kupata watoto wawili, Pascal Wawa pamoja na mke wake. Ukimwangalia ni mrembo sana, anafaa kukamata nafasi ya tatu, nafasi ya 4 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Pascal Wawa pamoja na mpenzi wake, nafasi ya 3 inakwenda kwa mchezaji kutokea katika nchi ya Uganda. Hapa tunamuongelea kiungo mkata umeme, mkata fyuzi, Tadeo Lwanga, Tadeo Master. Basi yeye pamoja na mpenzi wake, mpenzi wake ni mrembo kweli kweli, ukiangalia ni mwanamke mzuri mrefu saizi ya Tadeo Lwanga. Ukiangalia kwa upande mwingine ni mwanamke mzuri sana kutokea katika nchi ya Uganda. Na Tadeo Lwanga amebahatika kupata mtoto mmoja dhidi ya mwanamama huyu mrembo, na ukiangalia kutokana na urembo wa mke wake, basi yeye anakamata nafasi ya tatu katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa kuwa na mwanamke mrembo. Nafasi ya pili unajua imekwenda kwa nani? Wanakuambia mzee wa kukera Bernard Morrison. Bernard Morrison basi amebahatika kumpata mrembo kutokea katika nchi ya South Africa anayefahamika kwa jina la Kigabo, na amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Bwana Bernard Morrison ana mrembo mzuri kweli kweli kama inavyoonekana katika video yetu. Bwana Bernard Morrison ni mtu ambaye ana jicho la mbali katika kuona wasichana wazuri. Mke wake ni mrembo kweli kweli. Bernard Morrison anakamata nafasi ya pili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo zaidi ya wengine ya wale ambao wameweza kuonyeshwa ndani ya social media za wachezaji wao. Lakini nafasi ya kwanza inakwenda kwa mchezaji wa Kitanzania bwana Gadiel Michael Mbaga.
Gadiel Michael Mbaga yeye pamoja na mke wake Sha Gadiel basi wanakamata nafasi ya kwanza. Ukimwangalia mwanamke wa Gadiel Michael ni mrembo kweli kweli. Sha pamoja na Gadiel wamebahatika kupata mtoto mmoja. Na kwa upande mwingine ifahamike Gadiel Michael Mbaga kutokana na kuwa na mwanamke mrembo basi anakamata nafasi ya kwanza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, tudondoshe maoni yako kutokana na orodha jinsi ulivyoiona. Ni nani mkapo gani ambayo imeweza kukukosha? Je, ni kapo ya Bernard Morrison, Gadiel Michael, Tadeo Lwanga, Pascal Wawa, Hassan Dilunga, Shomari Salum Kapombe, Aishi Manula, Ibrahim Ajibu, Mohamed Hussein ama Muzamiru Yasin? Dondosha maoni hapo katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.